Ayo TV team tukiwa katika kutekeleza kiapo cha kuzifuata habari popote zilipo. Ni kilomita 180 kutoka Arusha mpaka kufika hifadhi ya Ngorongoro, moja ya hifadhi iliyobarikiwa katika ardhi ya Mama Samia. Hifadhi iliyoorodheshwa na UNESCO kuwa ni mahali pa urithi wa dunia. Hifadhi yenye jumla ya wanyamapori 25,000 wakiwamo vifaru, viboko, nyumbu, pundamilia, nyati, simba, fisi na chui. Hii ni kwa mujibu wa Wikipedia. Tofauti na miaka ya nyuma, ukifika Ngorongoro unaona tembo, swala, nyati, simba, chui. Leo hii nimepita na kutana na mbuzi, kondoo, pundamilia wa kila majani na ng'ombe. Cha ajabu, wanaoruhusiwa kukaa hifadhini hawaruhusiwi kujenga nyumba za kisasa, ila Ngorongoro ukija unakuta hadi mbwa. Nikabahatika kuongea na dada wa Kimaasai, ananiambia wanakutana na mikiki mikiki mingi ikiwemo chui kuvamia baadhi ya maeneo, lakini pundamilia pia. Mambo hivi mnapata changamoto gani kukaa karibu na hifadhi?
Poa.
Kuna wanyama waga wanakuja huko kwenye nyumba zenu?
Ndiyo.
Sasa wanyama gani wanaingia kwenye makazi yenu?
Sana sana watembo na pundamilia.
Pundamilia. Tembo ishaingia huko wakafanya madhara, wakaharibia nyumba labda wakafanya madhara yote.
Inaweza kubomoa boma la watu na miti wanaangusha.
Okay. Lakini hawajawahi kuwa waishatokeaga tembo akavamia mtu labda wakakanyaga mtu akafariki au ukasikia mtu amekufa?
Hapana.
Hamjaisikia. Hata maeneo mengine ambao watu wanaishi na makazi.
Yanawezekana kwa watu, lakini sana sana kwa pori tu ndo wanavamia watu, wanapata madhara.
Okay. Na pundamilia akija huku kwenu wanasababisha madhara gani au nyewe mnapata madhara gani?
Hamna kabisa. Hamna.
Kabisa. Lakini mnyama labda kama simba, chui hawajawahi vamia makazi yenu au ukasikia kuna mtu analalamika jamani labda chui yule amevamia?
Ndiyo ipo, wanaweza kuvamia mbuzi la watu na nani na hizi ambazo nani si mbwa.
Yuko? Mbwa wanakula chui, wanaua mbwa.
Wanakuja usiku wanakamata na wanapeleka porini.
Lakini hawadhuru binadamu.
Hapana, lakini ikikukuta na yenyewe na inawezekana ina kuzuru.
Asante jamani.
Haya.
Tumefurahi kuja huku.
Asante sana.